Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni wapenzi Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanzo nawatakia saumu makbul insha Allahu ta'ala. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu na tufanikishe kufika siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani na siku hizi na kufikia pia siku ya Idi. Amali zetu ziwa zimefaidi, tumefaidika nazo, tumeathirika nazo na zimetupandisha katika daraja za uchamungu. Tutakuwa na vikao vichache ambavyo vitakuwa tutazungumzia kuhusu jambo muhimu, nalo ni akili au fikra. Yani tunataka kujua fikra na kanuni zake, au akili na kanuni zake, kwa sababu ikiwa hatutajua vipi kutumia fikra zetu au kutumia akili zetu, tunaanguka kwenye matatizo, na sisi wengi huingia kwenye matatizo kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ya kuwa ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia ambayo ni akili, na hii akili inahitaji kutumika mahala pake ipasavyo. Mwanzo kabisa tujue umuhimu wa kutumia akili, umuhimu wa kufikiria. Fikra ni kitu ambacho kinachotumia akili, yaani akili bila kutumia au kufanya kufikiria, basi akili si akili. Akili ambayo imelala itakuwa, yani haifanyi kufikiria, basi itakuwa ina kasoro. Tunaambiwa na Imam Ali, na hapa tutataja hii ni kanuni kwanza, tutakuja baadaye tuelezee kama kanuni ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Imam Ali alayhi salam anasema katika kauli zake, na haya ambayo tunayatoa yote yatakuwa yanatokana na hadithi tukufu za Mtume za Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim, wanatuelezea vipi na kanuni za kutumia fikra na akili zetu. Imam Ali anasema aslul aqli alfikru, asili ya akili ni kufikiria. Yani mtu ambaye asiyetumia akili yake, asiyetumia fikra, asiyefikiria, huyo basi akili yake hii ni neema ambayo ameilaza, haitumii. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, asili ya akili ni kufikiria. Na kwa hivyo tutaweza kusema asiyekuwa na akili hana, yani hana akili asiyekuwa na kufikiria. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Imam Ali pia anasema pia katika mambo hadithi nyingine anasema aslu salamata minazalali alfikru, yani kabla alfi'l, yani asili ya kusalimika kutokana na kuteleza. Ndio mtu asije akateleza kwanza ni nini? Kabla ya ni kufikiria kabla ya kutenda. Warawiyatu kabla alkalam, na kufikiria, kuzuia kwanza kabla ya kuzungumza. Yani unatafakari kwanza, unafikiria kabla ya kuzungumza. Haya ndivyo Imam Ali anasema. Pia vile vile anasema Imam Ali anasema man talat fikratuhu hasunat basiratuhu, yani mwenye kufikiria sana yeye basira yake au yeye hukuwa ni mwenye busara zaidi. Lakini mtu asiyetumia fikra na kufikiria basi hana busara. Hizi hadithi na nyinginezo zinaelezea kuhusu umuhimu wa kufikiria. Kwa hivyo ni mtu anahitaji kufikiria. Asiyefikiria basi yeye akili yake ameilaza na ana hasara kabisa. Tukutane kwenye sehemu ya pili insha Allahu taala.